La Wananchi Tanzania, Major General Dr. Gabriel Mhite, Kamanda wa Chuo cha Kijeshi Sayansi ya Tiba, maafisa wote waandamizi wa Jeshi la Wananchi Tanzania mliopo meza kuu, Kaimu Mkurugenzi wa Walter Reed Army Institute of Research, US Department of Defense kutoka ubalozi wa Marekani, Dr. Boniface Mguhuni, mabibi na mabwana, wageni na wageni waalikwa kutoka HJFMRI, wafanyakazi wenzangu, itifaki imezingatiwa. Kwa jina naitwa Sally Salike Chalamila, ni mkurugenzi mkuu wa HJFMRI Tanzania na nimeambatana na timu yangu. Tuna programs mbili HJFMRI, kuna ya civilian na jeshi. Leo tumekuja na timu ambayo ina support ule mradi wa jeshi na kuna mwenzangu atapresent zaidi pia kwenye kikao hichi hapa leo. Kazi yangu ilikuwa tu ni ndogo ya kusalimia na kuwatambulisha. Napende tu kushukuru kwa niaba ya HJFMRI Tanzania kwa ushirikiano mkubwa tunaopata katika hii program. Program imeweza kuwa na mafanikio makubwa sana katika kuhakikisha Tanzania inafika HIV AIDS epidemic control, yani tutokomeze kabisa VVU na ukimwi. Na huu mradi wa jeshi mafanikio yake yanachangia katika hizo jitihada zote, katika kuwaibua WVU, katika kuwapima, kuwaweka kwenye dawa na kuhakikisha wanabaki kwenye dawa mpaka wanapata viral load suppression. Kwa hiyo niombe nishukuru sana kwa partnership, kwa support na guidance tunayopata chini ya CMS Dr. Mwami na timu yake nzima. Having said that, naomba ni introduce pia mfadhili kwa vile vitu vyote tunavyofanya hapa vinatokana na ufadhili wa serikali ya Marekani, na anayetufadhili sisi HJFMRI ni jeshi pia la kule Department of Defense ya serikali ya Marekani, na to be specific hii Walter Reed Army Institute of Research. Na leo tumepata tuna hiyo opportunity kwamba tuna mwakilishi ambaye ni kaimu mkurugenzi wa Walter Reed Army Institute of Research, Dr. Boniface Mguhuni, na yeye kama mtaniruhusu ni mwakilishi ni muintroduce aweze kuongea machache.
Habari ya asubuhi. Meja Jenerali Mwami, mkuu wa huduma za tiba jeshini, Jenerali Mhite, mkuu wa chuo cha tiba pale Lugalo, wakuu wa vikosi, maafisa, mabibi na mabwana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Boniface Mguhuni, ni program manager pale Walter Reed Army Institute of Research chini ya Department of Defense, lakini kwa sasa na kaimu nafasi ya mkurugenzi wa Walter Reed Army Institute of Research. Kwa wachache watakuwa wanamfahamu mkurugenzi mkuu mwenyewe Mr. Mark Breda, hayupo nasi kwa sasa, yuko safari. Kwa kifupi sana nipende kushukuru. Nadhani kwa mimi na wenzangu hii ni fursa kubwa zaidi tuliyowahi kuipata kukaa na delegation kubwa hivi ya watumishi wenzetu wanaofanya kazi katika maeneo mbalimbali, na kwa kweli tunashukuru sana kuextend huu mwaliko kwa sababu tulipokea kwa uzito wake na ilibidi tufike, na nishukuru ofisi yako CMS kwa kuextend hii invitation. Na hii inaonyesha tu kwamba sisi ni partners, sisi ni wadau ambao tunashirikiana kufanya kazi kwa pamoja. Wale ambao hawajui, tuko jeshini kwa karibia miaka 20. Kwa mara ya kwanza kabisa mradi wa PEPFAR tumeanza nao jeshini mwaka 2006. Kwa miaka mitatu down the line tutakuwa na miaka 20. Na tunapata fedha kutokea kwa PEPFAR ambayo ni President's Emergency Plan for AIDS Relief, mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani ambao mwaka huu umetimiza miaka 20. Wanaofuatilia sana watagundua kwamba moja ya champions ni Tanzania, na alikuwepo Dr. Kikwete kusherehekea ndo wapokezi wa kwanza kabisa wakati hizi huduma zinakuja. Kwa hiyo Tanzania wakati inakuja, kwa namna yote ile jeshi halikusahaulika. Kwa hiyo kuna ushirikiano kati ya jeshi na jeshi, na ndio maana mara zote tunazungumza Department of Defense. Kwa wenzetu Department of Defense ndo kama wizara ya ulinzi, ambapo tunafanya kazi na wanajeshi upande wa pili, lakini katika kusaidia kutoa huduma katika vituo vyetu. Na kingine tushukuru tu kwamba tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na tumekuwa na matokeo mazuri sana ambao Dr. Anastasia atapresent hapa.
Lakini ile yote ni kwa sababu ya partnership. Huwa tuna sign makubaliano ya miaka mitano mitano, lakini baada ya hapo tunapata ruhusa ya kufanya kazi moja kwa moja na vituo. Kwa sasa tuna support vituo 21 ambavyo ni vikubwa zaidi, na tungekuwa na fursa, tulishaanza majadiliano mkuu kwamba tutaonaje, tulijadili kidogo siku ile kwenye steering committee kama kuna umuhimu wa kuextend support kwenye baadhi ya vituo, lakini jana pia tumejadili na Brigadier General Mwanziva na wenzetu tuliotangulia for the past 2 days kwamba mtakapokuwa mmechakata na litakapokuwa limefikia katika level ya kukubaliana, litakuja nalo tutalijadili, tuone kama kuna kingine tunahitaji kukiongeza au support yetu extend kwenda wapi kutokana na resources zetu zilivyo. Lakini kwa sisi tunaendelea kucommit uwepo wetu na support, na tushukuru sana ofisi yako. Tulikuwaga na changamoto nyingi sana huko nyuma ambazo kutokana na uongozi wako sasa hivi hatuzizungumzi tena. Ilikuwaga ni swala la access kwenda kwenye vituo kuonyesha support na watu wetu ambao tunaenda pamoja na maafisa wenzetu walioko kwenye vituo au kutoka makao makuu ku extend ile support kule, lakini kwa sasa tunaenda vizuri sana na matokeo yote yanajionyesha. Msisitizo wangu mara zote kwa wenzangu ni kwamba tutakapoziona zile namba, kwa tafsiri nyingine ni watu, sio tu numbers. Sisi tunaangalia namba, lakini ni aggregate, ni mkusanyiko tu ya idadi ya watu ambao ni sisi wenyewe na ni familia zetu na jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tukiextend hizi huduma kwa wale watu itakuwa imetutendea wema sana. Kwa hiyo kwa hayo machache nipende tena kushukuru tena kwamba sisi tupo na tutaendelea kushirikiana na ofisi yako kutoa huduma, na popote ambapo kuna changamoto then ni vizuri tukakaa tukazisolve kwa pamoja. Kwa hayo machache mkuu, napenda kushukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Sasa tunakwenda kusikiliza presentation yetu. Moja kwa moja namkaribisha Dr. Anna.
Habarini za asubuhi. Naitwa Dr. Anastasia Masanja, ni Acting Chief of Party kwa TPDF Program. Naenda kutoa presentation ya overview ya program nzima ya TPDF. So hii ndo outline ya presentation yetu kwamba tutakuwa tuna overall program updates, tutakuwa tuna program overview na coverage ya mradi, lakini vile vile stakeholders tunaofanya nao kazi, performance ya program na mafanikio ya program, lakini tutaangalia vile vile changamoto na proposed solutions. Overall update ya HJFMRI program. HJFMRI program ni international NGO ambayo ina implement two PEPFAR supported HIV care and treatment programs kupitia ufadhili wa WaterAid, kupitia US Department of Defense ambao tunafanya kazi kwa ukaribu sana na Wizara ya Afya, TAMISEMI, lakini vile vile na TPDF. Mradi wa WaterAid mradi uliofadhiliwa na WaterAid HJFMRI una miradi miwili ambao wa kwanza ni civilian wa Southern Highland Program ambao hii ina implement katika mikoa minne ya Rukwa, Katavi, Mbeya na Songwe, na katika mkoa wa Ruvuma tunafanya huduma za tohara. Mradi wa pili ni TPDF program ambayo tuna implement katika vituo 21 across Tanzania mainland and Zanzibar, na vile vile huu mradi umeanza 2006 ambao ulikuwa under Farm Access, na 2019 April ndo HJFMRI ulipopokea mradi kutoka kwa Farm Access. Hii ndo program coverage, tuko katika mikoa 16 across the country kama tunavyoiona iko shaded in green, na katika mikoa miwili tuna coincide na Southern Highland Program ambayo ni Mbeya na Ruvuma. Hawa ndio stakeholders wote tunaofanya nao kazi. Tunafanya kazi kwa ukaribu sana na TPDF headquarters, ofisi ya CMS, lakini vile vile na TAMISEMI tunafanya nao kazi kwa ukaribu na Wizara ya Afya kama entity ambayo inatoa miongozo ambayo tunaweza kufanya nayo kazi, lakini tunafanya kazi vile vile na BMF kama local human resource for health partner, na tunaweza kuajiri watumishi wa afya ambao wanafanya kazi katika vituo vya jeshi. Kwa nini tumechagua BMF? Ni kwa sababu BMF ana character ambayo ni nzuri ya sustainability, ambapo yeye anaweza aka streamline watumishi wa afya waweze kwenda kuwa waajiriwa wa serikali. Kwa hiyo sio tu kuajiri kama mradi, lakini lengo ni kuwapeleka wawe waajiriwa wa serikali baadaye.
Tukienda kuangalia kwenye program performance tunaona kuna first, second and third 95. First 95, kama nchi tunaendana na dunia nzima katika kuweza kufikia epidemic control, na hii iko katika mbio za 95 3, ambayo 95 ya kwanza ni watu wote ambao wana maambukizi 95% wawe wanajua hali zao za maambukizi, na 95 ya pili inasema kwamba wale ambao sasa wanajua hali zao za maambukizi waweze kuanzishiwa ART, na third 95 ni wale ambao wameshaanzishwa kwenye ART waweze kupata viral suppression. So tukiangalia tangia mradi umeanza tumeshapima watu 180,580 na tumepata positive 9,747, na tumeona trend ya tangia tumeanza tulikuwa tunapima watu wengi sana, lakini unaona tumeendelea kupunguza watu tunaowapima, lakini vile vile watu tunaowapata kwamba ni positive au kuwaibua wanaendelea kuongezeka, na hii ni kwa sababu tumekuwa tukitumia modalities ambazo zinakuwa ni rafiki na zinakuwa ni evidence based kuweza kukupa positive wengi kwa kupima watu wachache. Kwa hiyo tuna save resources. Na kwenye second 95 tumeweza kuunganisha wateja wetu wote kwenye ART, na kuna wateja zaidi ambao tumeunganisha ambao wamepima nje ya vituo. Ndio maana unaona 106% in total, ni kwa sababu kuna wengine wanapima nje na wana opt kuja kuunganishwa huduma kwenye vituo vya jeshi. Lakini vile vile kwenye viral coverage tumekuwa tukiimprove, tulianzia 68% na mpaka sasa hivi tuko 93% as of May, na kwenye viral suppression na yenyewe tunaendelea kuimprove, tulianzia 88% na sasa hivi tumeenda 98%. Kwenye huduma za upimaji, kama tunavyoona hiyo graph kwamba tumekuwa tukiboresha huduma zetu za upimaji katika vituo vyote ambavyo tuna support, na kama tunavyoona trend imezidi kupanda, na sasa hizi tunawapima watu wachache kama nilivyosema, lakini watu ambao tunaibua kuwa ni positive na kuunganisha na huduma wanazidi kuwa ni wengi. Kwenye continuity in treatment, wateja ambao sasa tunawaendeleza kwenye huduma kama tunavyoona kwenye graph kwamba tangia tuanze mradi na wateja 18,882 tumeweza kuongeza wateja mpaka sasa hivi wateja 22,564 as of March, na Mei tumefika 23,000, kwa sababu tunaendelea kutoa huduma ambazo ni high quality services kulingana na miongozo ya serikali na kuweza ku make sure kwamba wateja wetu tunaowaunganisha wanabaki kwenye huduma na tunaendelea kuwaibua wengine. Yes, tuende kuangalia viral coverage na viral suppression. Viral coverage ni idadi ya wateja ambao wameweza kupima wingi wa virusi na wameweza kupata majibu yao ndani ya muda stahiki. Kwa hiyo tunaangalia katika program ilivyoanza, tulikuwa viral coverage yetu ilikuwa katika 68% na kadri tunavyozidi kwenda tumeendelea kuimprove, sasa tuko kwenye 95%, lakini hii imepelekea kwamba kabla tulikuwa hatuna partner ambaye anatusaidia kwenye kutransport samples, lakini sasa hivi tuliweza kufanya kazi na Tutume na anaweza kusafirisha sample zetu na watu wanaweza kupata majibu yao on time. Lakini tunavyoendelea mbele tunataka tuiweke iboreshwe zaidi kwamba jeshi sasa tuwape jukumu ya jeshi kuwa wanaweza wakahandle situation ya sample transportation. I think tumeshaanza maongezi na kulingana na kikao kilichopita tuweza kukubaliana kwamba tutachagua vituo vichache vitakuwa kama pilot ambavyo vitakuwa vinawezeshwa kwenda kutransport hizi sample, lakini vile vile kuzingatia ubora wa sample ambao wanaisafirisha iweze kwenda na kurudi within the allocated time. So tutafanya kazi na vituo vichache tuone inavyofanya kazi, lakini baadaye tutaweza kuiachia jeshi na kuiwezesha yenyewe ndio iweze kusafirisha sample. Hizi ni katika measures za sustainability kwamba hata pale mradi unapo phase out, basi jeshi lenyewe limeshawezeshwa in a way ambayo wanaweza waka run HIV services without any interruptions. Ya facilities, na hii ni kwa sababu ya good collaboration between TPDF HQ, lakini vile vile kupitia CMS office. Zamani tulikuwa tunaomba vibali vya mwezi mwezi, lakini sasa hivi tunapata blanket permits ambayo tunaweza tukapata permits mpaka miezi 3 kufanya activities. Kwa hiyo hata ukiangalia performance imechangiwa sana na access, kwamba the fact that tunapata access tunaweza tukatoa technical assistance kwa kituo, basi hata na program yetu imeweza kuperform vizuri. Tulifanya minor renovations za OPD ili kuweza kucreate space ya kuweza kufanya screening, na kuna vituo kama Lugalo GMH, Mwanza, Mzinga, Mbalizi, Bububu, Nevi, Old Shinyanga na Ruiko tumeweza kufanya hizi renovations, na sasa hivi wana a good space ya OPD ya kufanya screening, lakini vile vile ya kufanya testing. Tumetrain TPDF mentors. Hawa ni mentors ambao wanatoka kwenye vituo vya TPDF Ambao wanafanya vizuri, kwa hiyo wanatoka kituo kimoja wanaenda vituo vingine ambavyo havifanyi vizuri, na hii imepelekea kupata improvement sana ya vituo vile ambavyo vilikuwa low performing, na sasa hizi kama unavyoona program inaendelea vizuri ni kwa sababu ya TPDF mentors. Lakini vile vile this is sustainable kwa sababu hawa watu wako vituoni kwetu, kwa hiyo at any time wanaweza wakapelekwa kituo kingine kuweza ku provide mentorships. Ila vile vile tumeweza kusupport human resource for health kupitia BMF kama nilivyosema before kwamba tunajua kuna changamoto ya staffing kwenye vituo vingi vya jeshi, kwa hiyo tunaweza kufill ile gap ya vituo ambavyo vinakuwa vina upungufu sana wa staff ili kuweza kupata civilian staff. Lakini vile vile tuna support replacement ya equipments. Tuna support furniture replacements za kwenye facilities ili kuweka mazingira ya CTC yaweze kuwa ni mazingira mazuri ya kufanyia kazi, na nadhani hii imeenda across all 21 TPDF facilities. Lakini vile vile tumeweza kusupport laptop, tumeweza kusupport standby generators kwa huduma za tohara. Lakini hizi standby generators sio tu zile ambazo zina support tohara kwenye vitu ambavyo vimekuwa placed, zina support facility nzima pale kunakuwa kuna shida ya umeme. Tunafanya OVC program ambayo ni hawa ni watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, kwa hiyo tunawasupport katika kutoa services kama scholastic materials na educational materials ili kuweza kuwasaidia katika maisha ile kuishi kwenye mazingira magumu isi affect mpaka treatment yao na wapate shida kwenye matibabu. Okay, tumefanya vile vile minor laboratory renovations kwa vituo vya Lugalo GNH na Mwanza, na kwa sasa tunaendelea kwa Mbalizi na Makambako ambako tuna renovate maabara ziendane na standards za kitaifa ili tuweze kutoa huduma stahiki kwa wateja ambao tunawasupport. Lakini vile vile tumesupport placement ya machines za viral za Abbott kwa vituo vya Mwanza na Lugalo, na tumesupport biosafety cabinets. Hizi ni cabinets ambazo zinasaidia kumkinga yule anayepima asiweze kupata maambukizi katika kile kipimo ambacho anakifanya. Lakini vile vile kuna hao wanaitwa TPDF engineers, tumeweza kuwafanyia training ili waweze kufanya maintenance ya machine za maabara za jeshini. Tuna support implementation ya data center ambao kwa sasa tunaenda across the 21 TPDF facilities, ambapo tunatoka sasa from paper based kwenda kwenye web based, na maana data ambazo zinatoka vituoni zinaenda moja kwa moja Lugalo MCMS, ambako kule sasa zinakuwa aggregated na jeshi kama jeshi inaweza lika access data real time aggregated, lakini vile vile inaweza kufanya analysis ya data ili kuweza kuinform future program. Tumeweza kusupport 25 desktop computers ziweze kuwa placed katika facilities zetu zote za jeshi hizo ambazo tunazisupport 21 ili kufacilitate sasa ile procedures ya data entry iwe smooth. Ya, lakini vile vile katika COVID-19 pandemic tumeweza kuinstall manifold system kwenye vituo 8 vya jeshi ambavyo vina support oxygen kwa wateja ambao wanakuwa katika hali wanakuwa katika critical condition, na kama tunavyoona tunakimbizana na 95.3, it means kwamba as much as serikali inaendelea kuadvocate kwamba tuendelee kufikia epidemic control, sisi kama wanajeshi tusirudishe nyuma hiyo move, na sisi tuwe in line. So ili tuwe in line lazima tu provide good and quality services. It also means staffing. Kwa hiyo tuna request kuendelea kuhire staff ambao ni civilians, ili kwa sababu wale they have minimum movement, lakini hata wale ambao wanakuwepo ku move wawe wana smooth transition. Asanteni sana, huo ndio mwisho wa presentation.